Wale wote ambao wanafanya kazi nje ya maeneo ambayo tumewapanga, tuwarejeshe warudi katika maeneo ambayo yale wamepangwa. Na waheshimiwa viongozi, tusiwe sehemu ya sie kuvunja taratibu zetu ambazo zimewekwa. Maelekezo ya kuwapanga wafanyabiashara hususan wa machinga, haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kufanya tofauti na hilo ni kukiuka maelekezo ya rais wetu. Kwa hiyo sisi kama eneo la manispaa tulishawapanga kila mfanyabiashara wapi afanye biashara yake. Kwa hiyo tunapoelekea hapa katikati tumejisahau. Wafanyabiashara wamerudi barabarani, na mnafahamu barabara zetu jinsi zilivyokuwa na changamoto. Naogopa siku ambayo ikitokea dharura namna gani tunaweza tukapoteza watu wengi. Kwa hiyo mimi niombe wale wanaohusika kusimamia katika eneo hili tuliende tukalisimamia. Kwa hiyo naomba fedha zile ambazo zitakuwa muda wote zitaingia kwenye akaunti zetu, Mheshimiwa madiwani, tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ile miradi inakamilika kabla ya tarehe 30 Juni. Katika miradi ambayo tumepata ruzuku kutoka serikali kuu, tunayo sasa zaidi ya shilingi bilioni 4 kwenye utekelezaji tumepata kutoka serikali kuu. Naomba utekelezaji wake nao ulenge kabla ya tarehe 30.
Wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA wilaya ya Songea umeandaa mpango wa bajeti wa barabara kwa miradi ya matengenezo na maendeleo kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mpango wa bajeti hii unalenga kuboresha barabara zilizopo, kusaidia maeneo yote kufikika wakati wote, kusaidia muunganiko wa huduma za usafiri wa barabara ndani ya wilaya, kupunguza gharama za uendeshaji wa vyombo vya moto, kupunguza muda wa usafiri na kusaidia wakala kufanikisha malengo na maono yake. Kuhusu fedha za kutekeleza mpango wa bajeti hii, vyanzo viwili vya fedha vitahusika ambavyo ni mfuko wa barabara kwa ajili ya miradi ya matengenezo na serikali kuu kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo ukomo wa bajeti wa mwaka huu wa fedha 2025 umezingatiwa. Mapendekezo ya mpango wa bajeti hii umezingatia maelekezo yaliyomo kwenye mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti wa serikali kwa mwaka wa fedha 2025 uliotolewa mwezi Disemba 2023 pamoja na maagizo ya viongozi. Vilevile vimetumika vigezo vya kibajeti kupitia mfumo wa uratibu wa mtandao wa barabara unaosimamiwa na TARURA District Road Management System DROMAS, ambao unazingatia aina ya barabara inapounganisha na nyingine, barabara zenye watumiaji wengi, maeneo yenye huduma za kijamii, uzalishaji wa mazao, uchakavu wa barabara pamoja na maeneo ya vitega uchumi. Mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2025 umezingatia ukomo wa bajeti tuliopewa ambao ni bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24. Matengenezo ya maeneo korofi kilomita 62.50, matengenezo ya maeneo matengenezo maalum kilomita 11.7, madaraja matano na ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua kilomita 2 pamoja na usimamizi na utawala, vyote vikiwa na thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 171 na laki moja, ambapo fedha hizo zinatoka mfuko wa barabara. Hapo barabara zenye urefu wa kilomita 7.0 zitajengwa kwa kiwango cha changarawe na ujenzi wa barabara ya lami kilomita 1.7 na ujenzi wa daraja moja na mabox culvert mawili, vyote vikiwa na jumla shilingi bilioni 1 na milioni 500.
Shukuru kwa dhati na niungane naye kwamba mipango ni kitu kingine, utekelezaji ni kitu kingine. Nitaongeza mambo mawili tu hapo: uwajibikaji na nidhamu. Katika kipindi hiki cha makusanyo ya bajeti, katika kipindi hiki cha kutekeleza, kabla hatujaenda huko, lazima viwe ni vitu vya kutiliwa kipaumbele, nidhamu na uwajibikaji. Tujitathmini kabla ya kwenda huko katika hatua ile uliyosema ya kinyang'anyiro, tupate kamuda hapa kutathmini makusanyo yetu, nidhamu yetu, uwajibikaji wetu.
Kwa jina naitwa John Osmond Ngonyani, diwani wa kata ya Subira. Kuhusu bajeti kwa kweli mimi naishukuru sana TARURA, bajeti imekaa vizuri na moja kwa moja inaenda kutatua changamoto kubwa sana iliyopo kata ya Subira. Kata ya Subira ina miundombinu mibovu. Kata ya Subira ina mito mingi sana kwa manispaa ya Songea. Hii kata ambayo inaongoza kwa kuwa na mito mingi ni Subira. Lakini kwa bajeti hii naona kwamba inaenda kutatua matatizo yote. Hasa wameainisha kabisa kwamba kuna shida kubwa sana daraja la Mloweka, lakini pia pale Mpapila kwenda na Ngandula pale Kijiweni napo inaonekana safari hii wanakwenda kutekeleza na kabisa wanaenda kuondoa kabisa ile changamoto iliyoko pale. Lakini pia ni shukuru TARURA ina ujenzi wa daraja la Lupapila kwenda Subira kati. Daraja hili linavuka mto Ruvuma, lakini inakwenda kutatua changamoto ile safari hii kwa kujenga daraja ile lenye thamani ya milioni 100. Madaraja mawili pale kwa double.
Milioni 116 na kujenga yale madaraja. Lakini pia barabara ya Majengo Muungano ilikuwa na changamoto kubwa, lakini TARURA wameelekeza huko na hiyo changamoto naona wanakwenda kuitatua. Lakini